Naomba nitoe rai kwa viongozi, wanachama na wafanyakazi wa mashirika hayo kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu ili kulinda maslahi mapana ya serikali, lakini pia na sekta ya mashirika yenyewe yasiyokuwa ya kiserikali na taifa kwa ujumla. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na miongozo iliyopo ili kukidhi malengo ya kuanzishwa kwa mashirika hayo na matarajio ya jamii kwenu. Ndugu viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kama ambavyo mnafahamu, tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2021 katika jukwaa la mwaka la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali lililofanyika jijini Dodoma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alielekeza wizara yenye dhamana mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kushirikiana na wadau mbalimbali yakiwemo mashirika yenyewe, lakini pia kushirikiana na sekta binafsi na wadau wote wa maendeleo katika kuandaa mkakati mahususi kwa ajili ya kupunguza utegemezi na kuhakikisha kuna kuwepo na uendelevu wa mashirika yenyewe. Hivyo nisisitize utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili kuimarisha utendaji wa mashirika husika hapa nchini. Ndugu viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, hapa nimejulishwa kuwa jana na leo asubuhi kumekuwa na maonyesho ya shughuli mbalimbali, nami nikapata hamu ya kutembelea baadhi ya mabanda. Kumetolewa pia tuzo kwao na wadau wa maendeleo waliofanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Pia mafunzo na semina elekezi pamoja na mijadala ya kubadilishana uzoefu kati ya serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo na mashirika yenyewe yasiyokuwa serikali kuhusu uendeshaji wake. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mtatumia vizuri fursa mbalimbali zilizoambatana na maadhimisho ya jukwaa la mwaka kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa mashirika yenu na hivyo kuongeza ufanisi na tija. Lakini vile vile naamini kuwa mtakuwa mlitumia fursa hiyo kikamilifu kupata ufafanuzi wa hoja mbalimbali ili kuongeza kiwango cha uzingatiaji wa sheria na kanuni zilizowekwa, ikiwa na pamoja na uwasilishaji wa taarifa, mikataba na nyaraka mbalimbali kwa mamlaka zinazohusika. Hii ni pamoja na ulipaji wa tozo mbalimbali kwa maana ya ada na kodi ambazo zimepangwa.